Ndiye mfalme, pendo langu nakupa, iwe hazina yangu, iwe hazina yangu, twae na mali zangu, kwako ndiko salama, twae akili zangu zikakutumikie, zikakutumikie. Twae mali yangu yasiwe yangu tena, moyo wangu utwae, uwe wako halisi, uwe wako halisi. Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Mungu unayeishi milele, Baba ambaye ulikuwako, wewe ambaye unaendelea kuwepo, lakini Baba utakaye kuwepo katika majira yote ya ulimwengu huu. Tazama, ni saa nyingine wewe mwenyewe unajitwalia utukufu tunapokuja ndani ya nyumba yako. Kwa maana Baba, wewe ulipoumba mbingu hata nchi, ukaumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, ukaumba siku, ukaweka majira na nyakati. Baba, ulitupa nafasi nyingine ili ambayo kupitia kwayo tuweze kuja ndani ya nyumba yako tupate kukusifu na kukuabudu. Tazama, ni siku mpya Baba ambayo umeifanya kwa kila mmoja wetu. Tuna hakika anayo furaha kwa ajili ya siku hii. Lakini Baba, kupitia siku hii hakika Baba tunaishangilia, kwa maana ni siku ambayo ni mpya katika hazina ya siku zile ambazo umetupa katika maisha yetu. Tunatoka huku na huko, mbali hata karibu, lakini Baba tunatambua nafasi hii ya kwamba kila unapotuita ndani ya nyumba yako, hakika kwa namna tofauti tunaitika na kuja hapa tukiwa tunakuja na mioyo yenye shukrani, lakini tukiwa tunakuja hapa kwa ajili ya kukusifu, tukiwa tunakuja hapa kwa ajili ya kukuimbia. Lakini Baba, tazama tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukrani, kwa maana Baba yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, na sadaka nyingine pia Baba, wakati mwingine tumekuwa tukizitoa zikiwa ni sadaka kwa ajili ya kuyaleta kwetu, kuyaleta kwako yaliyo maombi yetu maalum. Lakini Baba, tazama ikiwa ni siku nyingine mpya ambayo umeifanya, wana wako tumekuja hapa, tunajua fika wako wana wako wapendwa wako ambao wanasimama pia mahala kwingine ambako kunazo madhabahu za neema, ambako asubuhi ya leo tunajua kwamba wako vyombo vyako vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, Baba maaskofu wanaoshirikiana na wao, wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi. Lakini Baba, hawa wote wanasimama huko kwenye madhabahu ambako wako wana wako ambao watakwenda kuwaongoza kupitia neno. Basi Baba, endelea kutuunganisha sote kwa pamoja chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Lakini Baba, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao inawezekana hata asubuhi hii inawezekana ni wagonjwa, lakini wengine wanapitia nyakati mbalimbali ambazo Baba katika maisha yao wanaziona ya kwamba ni siku za dhiki. Lakini Baba, inawezekana wengine wanapita katika maisha ambayo wanaona kwamba wanalo wimbi kubwa ambalo linawasonga. Wengine wamewapoteza wapendwa wao, wapo katika kipindi cha maombolezo, wanayo majonzi kupitia misiba. Lakini Baba, wengine wameuguza mahospitalini. Lakini Baba, wako wengine inawezekana wamefungwa na kamba za mwovu shetani, kwa maana mwovu anazo hila. Lakini wengine inawezekana wako katika magereza za kidunia. Baba, wote hawa tunajua ya kwamba wanahitaji msaada utokao kwako. Basi asubuhi ya leo onekana katika maisha ya kila mmoja sawa sawa na vile ambavyo Baba tunakuomba na tunavyokuamini. Lakini Baba, sisi ambao tayari tumekwisha kufika ndani ya nyumba yako, unajua kwamba tumekuja hapa tukiwa nao utiari wa kwenda kulisikia neno ambalo unaliandaa kwa ajili ya kanisa. Unajua Baba, tumetoka huku na huko tukiwa na utiari pia kwa ajili ya kujifunza kile ambacho wewe utapenda kutufundisha kupitia neno lako.
Lakini Baba, tunaposimama hapa, unajua kwamba kazi hii inavyozidi kusonga mbele, hakika naye mwovu ameendelea kujiinua, ambaye ni mpinga Kristo anayelishambulia kanisa. Lakini Baba, tunaposimama pia katika madhabahu hii, unajua fika kila mara tunakuwa tukienda kinyume naye, tukizipinga nguvu za huyo mwovu, tukiomba Baba uendelee kutusaidia kupitia Yesu Kristo ambaye Baba aliyeanzisha kazi hii. Lengo lake hasa ilikuwa ni ulimwengu mzima waweze kukombolewa kupitia neno, kwa maana ya kwamba hii ndiyo amri ambayo aliweza kuagiza mitume ya kwamba waweze kuifanya kazi yake mpaka wakati ule atakaporudi kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Baba, sisi tulioko ndani ya kanisa ambao ni waamini wa Kristo, Baba, tumeendelea kuishi maisha hayo ya kumwamini Kristo, kwa maana Baba tunajua kwamba ziko ahadi zilizo nyingi juu ya kanisa, ziko sehemu ambazo sisi tutakwenda kurithi wakati ule utakapokuwa umewadia. Lakini sasa Baba, shauku yetu ni kufikia hayo. Lakini Baba, tunakuomba si kwamba ututoe katika ulimwengu huu kama yalivyokuwa maombi ya Kristo, bali Baba uendelee kutuweka mbali na yule mwovu, ili basi yale yote ambayo umekusudia yaweze kuwepo katika sehemu ya maisha yetu, tuweze kuyashuhudia katika ulimwengu huu, ili hata Baba wakati unapofika kazi yako iwe imekamilika kisawasawa. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaposimama katika madhabahu ya neema, tunaendelea kuiombea pia nchi yetu ya Tanzania, ambayo Baba kwetu ni nchi mama. Wewe Baba, kwa neema yako ulituwezesha tuweze kuzaliwa katika nchi hii. Basi endelea kuwasaidia wale wote ambao wanatuongoza kuanzia ngazi ya rais hata wale wote wenye mamlaka chini yake. Endelea kuwapa hekima na busara, ili Baba Kristo, upendo ule ambao Baba alikwisha kuanzisha uweze kushamiri hata kwa taifa letu la Tanzania. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale mbalimbali ambao wanaendelea kutukumbuka kwa sala, wapendwa kaka katika Kristo, lakini wana wako ulimwenguni kote, lakini Baba kule kokote kule ambako kazi yako inazidi kufanyika, endelea kumsaidia kila mmoja. Na asubuhi ya leo Baba, tunapokuja hapa, unajua fika tunakuja tukiwa nao utayari wa kulisikia neno lako. Basi kwa muda huu tunakuomba utufungue masikio yetu ya kiroho, lakini macho yetu ya kiroho, ili tupate kusikia na kuona lile neno ambalo Roho wako anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Tunaomba haya na mengine mengi. Baba, yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena niwakaribishe nyumbani mwa Bwana Jumapili ya leo, na hususan katika ibada hii ya pili. Lakini kwanza kabisa nikuletea salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa eneo ambaye tulibahatika kujumuika naye kwenye ibada ya katikati kwenye kusanyiko letu la Kayanga, ambapo alituomba tutakapokuwa basi tumeungana na wapendwa wengine kwa Jumapili hii tuweze kufikisha salamu zake nyingi za upendo. Nina hakika salamu hizi tumezipokea na ziendelee kutukumbusha umoja, mshikamano na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Basi katika ibada hii tutakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha Injili ya Marko, sura ni ile ya kwanza na mstari ni wa 22 tu nitasoma. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Kusanyiko tunaweza kuketi. Na twende kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Tutaimba hapo hapo wimbo wa 24. Tutaimba fungu moja tu la kwanza tunapojiandaa kwa ajili ya kuyasikiliza mafundisho. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye akinijia. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, wana tupendwao na Mungu, ni asubuhi nyingine tena, siku nyingine ya Jumapili, ambapo kwa kila mmoja wetu nina hakika anayo furaha moyoni mwake. Tunatoka mbali hata karibu, tunakuja hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa sana, kumsifu Mungu wetu na kumfanyia ibada. Lakini leo hii ni Jumapili ambayo napenda niendelee kusema ya kwamba ni mwanzo tu, bado tupo katika mwanzo tu wa mwaka wa 2022. Na kama mnavyojua, mara nyingi sana tunakuwa bado tuna desturi tukikutana hata katika jamii zetu kule kawaida, tunakuwa bado tunaendelea kutakiana heri ya mwaka mpya. Hii ni desturi ambayo sisi kama wana wa Mungu tunayo. Lakini hata ambao wako nje ya kanisa, desturi hii bado Wanayo ya kutakiana heri ya mwaka mpya, ndivyo inavyokuwa. Lakini mara nyingi sana tunaangalia katika kutakiana huku heri ya mwaka mpya. Nilipokuwa hapa katika ibada ya kwanza nimeweza kuambia jambo moja ambalo sisi kama wana wa Mungu tulioko ndani ya kanisa inatakiwa tujifunze jambo moja. Mara nyingi sana mwanzo wa jambo watu wengi huwa wanalitakia heri. Huwa watu wanatakiana heri. Mtoto anapozaliwa utaona ya kwamba kuna watu wanakwenda kupongeza. Mtu anapokuwa wakati mwingine labda amehitimu masomo kwa hatua fulani, anahitaji aende katika hatua nyingine, watu wanampongeza. Mtu anapokuwa mara nyingine labda alikuwa katika masomo, akahitimu yale masomo, sasa akaenda kupata ajira. Baada ya kupata ajira, anapokuwa ameanza tu, watu wengi utasikia wao wanampongeza kwa kuanza kitu kile ambacho ni kipya, sehemu ya ajira. Lakini vile vile utaangalia wakati mwingine mtu anaweza akawa anaanzisha labda kilimo, amefungua shamba, amelima. Watu wakati mwingine wataenda kumpongeza juu ya kile ambacho amekianzisha. Mtu mwingine anaweza akawa anaanzisha biashara, kwa kuwa ni mwanzoni, watu wanaweza wakaenda kumpongeza kwa vile ambavyo namna ile ambavyo ameweza kuanzisha biashara. Lakini nataka nifundishe jambo moja. Katika kupongezwa katika mwanzo wa jambo fulani, si kila anayekupongeza anakupongeza kwa mema. Kuna wengine wanapongeza basi tu ni kwa ajili tu, tunaweza tukasema ni roho ambayo iko ndani yake, ataonyesha kwamba anakupongeza, lakini wakati mwingine inawezekana ni roho ya kukutakia yaliyo mabaya, roho ya madhara. Nakupa mfano mmoja katika Biblia. Jumatano tulipokuwa katika ibada zetu za katikati, wale ambao walibahatika kuhudhuria, tuliweza kuona kisa kimoja pia ambacho tulikutana wakati ule wa ibada ya Christmas, ibada ya Noel. Tukakutana kisa cha Herode na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukakutana habari ya mamajusi wale. Tunaangalia katika kisa kile katika Injili ya Mathayo, ukisoma sura ya pili, unaona ya kwamba Yesu Kristo alipozaliwa, mara tu alipozaliwa, ulimwengu ama maeneo yale katika Yerusalemu kuna nyota kwanza ambayo ilitokea, na watu ambao Biblia inawaita mamajusi. Lakini ukienda katika vitabu vingine vya tafasiri, huwa kuna vitabu ambavyo mimi nimevisoma, watu wanawaita hawa watu walikuwa ni wataalamu wa nyota. Katika lugha ya kisayansi sasa hivi tungesema ya kwamba ni wanajimu. Lakini viko vitabu vingine pia ambavyo vinasema hawa watu walikuwa ni wachawi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kila mmoja anatafasiri kwa namna yeye ambavyo aliweza kuwaelewa wale mamajusi, kwa namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi. Lakini ngoja tusiende mbali sana katika mafundisho ya namna hiyo. Tubaki kuijua hiyo habari ya mamajusi. Wale mamajusi, Biblia inatuambia kwamba waliiona nyota ya yule aliyezaliwa kule mashariki, na wakataka wasafiri waende mpaka Yerusalemu ili waweze kumsujudia. Lakini katika kwenda kumsujudia, inawezekana kulikuwa na mawili. Ilikuwa inawezekana ni kwa wema, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wanakwenda kule na wanauliza yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa, maana nyota yake tuliona mashariki. Na wanapokwenda kule, tazama, wakati wamekwisha kwenda kule, kwa sababu Biblia inajionyesha tu, walipokwenda kule inawezekana walirudi, japo yote haya hayajaandikwa katika kitabu kile. Lakini waliporudi, Herode akawachukua wale mamajusi tena. Huyu Herode alikuwa ni mtawala katika kipindi kile wakati Yesu Kristo anazaliwa katika Yerusalemu kule. Akamchukua hawa mamajusi na makuhani, akaomba hawa mamajusi waambatane na makuhani wale ambao Herode amewachagua waende kuzipeleleza habari za yule mtoto. Biblia huwa inatuambia kwamba wale mamajusi wakaambatana na makuhani wakaenda. Na walipokuwa wameenda, tazama, Biblia inasema kwamba mamajusi wale walibeba manemane, wakabeba dhahabu, wakabeba uvumba, wakabeba mafuta. Yaani hivi vitu katika Biblia ukitafuta sasa katika vitabu ambavyo vinaichambua Biblia, maana yake ya vitu hivi ni vitu ambavyo vilikuwa na thamani kubwa mno. Lakini kwenda kule, angalia, wanakwenda na ujumbe wa makuhani. Na wanapokwenda kule, miongoni mwa ile timu, tunasema lile kundi ambalo linakwenda kumtizama Yesu, si kwamba wote wamekwenda kwa wema. Wako wengine ambao wametumwa wazipeleleze habari za huyu mtoto ambaye amezaliwa ili wazirudishe kwa Herode apate kumwangamiza. Lengo la Herode, yeye anaamini ya kwamba huyu ambaye amezaliwa anakuja kuwa mtawala wa ulimwengu. Na akisha tawala sasa, Herode hatakuwa tena na kufahamika. Alitaka umaarufu. Ndivyo uelewa wake ulivyokuwa. Lakini angalia Roho wa Bwana, kwa sababu alikuwa juu ya hawa watu ambao ni mamajusi, ambao tukasema ni kwamba ni wataalamu wa nyota.
Alipofika kule, wakati wamemuona Yesu, hata walipokuwa kule, Biblia inatuambia kwamba Roho wa Bwana akaja ndani yao na akazungumza nao kwamba warudie njia nyingine, wasiende kwa Herode. Mungu anaanza kumkinga Kristo. Lakini mbali na hayo, angalia, Herode hakuachilia mbali hapo. Bado aliendelea kumuinda Yesu ili apate kumwangamiza. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo, ukienda mbele, huwa inaonyesha zaidi tu kwamba Herode akaamuru kwamba watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka kwenda mwaka 0 aliyezaliwa hata jana, wote wauawe. Anachokitafuta ni nini? Ili Yesu Kristo katika kundi hilo sasa, hawa kama wamemkosa wa kuleta habari zake, naye auliwe. Nilitaka kufundisha nini hapa katika utangulizi wangu? Kwamba nikuonyeshe ni kwa habari gani ya mwanzo unavyotakiwa kuwa makini. Mara nyingi katika kuanza, tunapokuwa tukianza mwaka mpya, nilizungumza katika ibada zilizopita, nilifundisha kitu hiki kwamba watu wengi wanaweka mipango. Kama ni mwanafunzi ataweka mipango na ataiombea na watatoa hata sadaka. Lakini kama ni mtu wa biashara ataweka mipango mizuri katika biashara yake iweze kukua. Lakini mtu mwingine atasema ya kwamba mimi ni mhubiri wa Injili, ataweka mipango mizuri na mikakati na mafundisho yake, inawezekana atapangilia kwamba kwa mwaka huu 2022 nataka nifundishe kwa viwango vingine, nihubiri kwa viwango vingine. Lakini angalia, kila chochote unachokianzisha, kama utakuwa umemtanguliza Mungu, jua ya kwamba ukilegea tu kidogo, na mwovu mara nyingi huwa yuko pembeni. Ndio maana kwenye ibada zilizopita nilisisitiza sana, na leo tupo katika ibada ya kwanza hapa nimesisitiza kwamba mwaka huu 2022 mara nyingi sana, yani najisikia kusema maneno hayo nayokuwa nikiyazungumza kwamba nina kiu ya kusema ya kwamba ni vyema kabisa kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu, ni Mkristo aliye hai, mwaka huu hakikisha unamtafuta Mungu kwa viwango vingine katika kuzihudhuria ibada. Nikawa nawaambia hivyo kwa sababu mara nyingi sana tunayo mambo mengi tunataka tuyafanye, lakini mwovu naye yuko kazini. Anatulia timing, yani anatulia tu, ni kama kuna ka timing fulani anakala ili tu basi tukiteleza kidogo tu tayari tu ametukua na tumedondoka, mipango yetu imeharibika. Na mara nyingine tunafika wakati mwingine labda ni mwisho wa mwaka hatujatimiza kile ambacho tulikiweka kama mipango. Utaangalia Yesu Kristo wakati mwingine alipoenda katika kufundisha neno ambalo tumelipokea leo, Biblia inatuambia kwamba watu wengi waliweza kumstaajabia. Walimshangaa mno kwa sababu ya mafundisho yake. Wakawa wanajiuliza, huyu mtu inakuwaje anafundisha kama mtu mwenye amri na si kama waandishi? Kwa sababu tulizoea Kristo alipokuwa mahala hapa, wale waandishi walipokuwa mahala hapa kabla ya Kristo walifundisha kwa kutumia utaratibu. Yaani tole mfano, wanafungua Biblia kwamba hii ni kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka ukisoma sura ya 20 ukienda mstari wa 12, Biblia inasema kwamba kuna amri, waheshimu baba yako na mama yako, siku zipate kuwa nyingi. Ukienda mstari wa 13 inasema usiue, ukienda 14 inasema usizini, 15 usiibe. Haya waandishi ndivyo walivyokuwa wakifundisha kwa lugha ambayo ni nyepesi. Walifundisha sawasawa na vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa vya waandishi. Hawa ambao walikuwa wakifundisha kipindi hicho waliwafuata waandishi ambao walikuwa wamefundisha. Lakini wakastaajabia, inakuwaje Kristo anakuja na namna anavyofundisha ni kwa namna ambayo ni ya tofauti, ni kwa namna ambayo ni ya kivingine tu. Inawezekanaje? Inawezekanaje Kristo akafundisha kwa namna hiyo? Mama samahani, huyo mtoto utamweka vizuri kidogo ili tuwe na usikivu. Wakawa wanashangaa, inawezekanaje Kristo anafundisha utadhani yeye sasa anatuwekea utaratibu mpya? Hii inakuwaje? Inawezekana miongoni mwake wako waliomkataa. Kristo alipokuwa amezaliwa, wakati ule amezaliwa sasa anakuwa na anaanza kuifanya kazi ile ambayo sasa alikuwa imefanya aletwe hapa ulimwenguni. Tunakumbuka katika Yerusalemu waliweza kumkataa, wakasema inawezekanaje haka katoto ambako kamezaliwa hapa tunakaona kamekuwa tena, baba yake ni Yusufu, mama yake ni Mariamu, baba yake ni fundi seremala. Inakuwaje leo hii kajifanye kwamba kana kuweza kusimama mahala hapa kakatuwekea sisi masheria sheria, kakatutungia maamri amri kwamba tukafuate kenyewe? Ni uwezo gani huu ameupata wapi? Yesu Kristo akawa anamkataa kwa namna hiyo. Inawezekanaje huyu aseme, asimame na aseme sisi tuweze kumsikiliza? Zilikuwa ni tabia ambazo Mafarisayo walikuwa nazo. Mafarisayo wenyewe walikuwa ni watu ambao hawakutaka kubadilika, kwa sababu waliamini ya kwamba Yesu Kristo yeye ambaye alikuja kwa utaratibu ambao wao walikuwa wanataka iwe vile. Kwa sababu waliamini Kristo kama amekuja ulimwenguni, si ametumwa na Mungu, basi naye afuate ile misingi ya wale ambao walikuwa wametangulia. Kama ni kufundisha, afundishe kama waandishi ambavyo Walikuwa wanafundisha. Marko anasema katika injili yake, anasema ya kwamba watu waliweza kumshangaa mno wakati akifundisha, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Sasa angalia, wanashindwa kumuelewa kwa kitu kimoja. Ukisoma katika injili ya Yohana, ukasoma sura ya kwanza, hili somo niliweza kulitumia wakati tulikuwa hapa kwa wale waliokuwepo ibada ya mwaka mpya, mnakumbuka la namna gani mwanzo ulikuwa. Nikawafundisha vizuri kabisa kwamba hapo mwanzo utaangalia Mungu ambavyo anakwenda, yanakuwepo kama mabadiliko fulani mpaka Mungu anadhihirika kwa wanadamu kama yeye, yani katika uhalisia wa mfano ule ambao anasema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, amemuumba mwanadamu kwa mfanano wa kwake. Anapokuja kujidhihirisha kwa wanadamu, watu walio wengi hawakuweza kumtambua kwamba huyu ni Mungu mwenyewe ama ni roho wa Mungu yuko ndani ya huyu mtu anazungumza. Angalia, anasema katika hiyo Injili ya Yohana, ukisoma sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa angalia, ukienda katika mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lakini ukiendelea mbele zaidi, anakuja kukuonyesha, sikutaka kwenda huko kwa sababu ya muda, anataka kukuonyesha ni kwa namna gani baadaye huyo Mungu anakuja kudhihirika katika njia ya mwili, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndiyo maana anapokuja juu ya kanisa, wale ambao walikuwa hawajapata kuyafahamu haya wanamstaajabia. Inawezekanaje akawa ni mtu wa kufundisha kwa amri, wala si kama waandishi ambavyo walifundisha? Mamlaka haya na uwezo huu anaupata wapi? Yesu Kristo alipofundisha hawakumuelewa. Katika kanisa tulilo nalo kwa hivi leo ndivyo ilivyo, wala haina utofauti na watu wa design hiyo wa enzi hizo ambavyo walikuwa. Hata sasa tunao watu wa design hiyo ndani ya kanisa. Tunapokuja hivi, wako watu ambao tunapopokea neno tunalipokea kwa utofauti. Tunapokuja kwenye ibada takatifu, wako ambao hata kubarikiwa, huwa nafundishaga mara nyingi sana kwamba hata kubarikiwa kwetu huwa ni kwa viwango vya tofauti tofauti. Utashangaa mtu anakuja katika ibada, mafundisho alivyoyapokea, kunaonekana mabadiliko katika maisha yake. Wakati mwingine kumwamini kwake Mungu, kuja kwake kwenye ibada kulikuwa ni kwa kusuasua. Amefundishwa akafundishika, utaona mara zingine anakuja kwenye ibada mara kwa mara. Wakati mwingine tumefundisha juu ya kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Huyu mtu umemfundisha, wakati mwingine unaona kweli kabisa kimuonekano huyu mtu kweli ameanza kuimarisha mahusiano yake na Mungu. Wako wengine tulikuja ndani ya kanisa, wakati mwingine ni wagonjwa, tulipoomba walipata kukombolewa, walipona. Wako wengine tulipokuja ndani ya kanisa walikuwa wagonjwa, tulipoomba kwa ajili yao hawakukombolewa, hawakufunguliwa juu ya vifungo ambavyo walikuwa navyo. Namna ya kupokea inakuwa ni kwa utofauti. Ndiyo maana Yakobo anapoandika kitabu kile anasema ni waraka wa kwake Yakobo, lakini anauandika kwa watu wote. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 7, maneno yanasema basi mtiini Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa nini Yakobo anazungumza hivi kwa watu wote? Sio kwamba anazungumza kwa kundi fulani. Unajua katika Biblia huwa kuna vitabu ambavyo vimeandika, hao walioandika nyaraka hizi hawa mitume. Utaangalia Petro anaandika nyaraka kwa watu wote. Paulo kuna nyaraka ambazo anaziandika kwa ajili ya wakundi fulani, aidha wa Galatia, anaandika kwa Wakorinto, ataandika kwa Waebrania. Lakini bado mafundisho yale yote yanakuwa ni kwa faida ya kanisa la Kristo. Lakini Yakobo anaandika kwa watu wote, anataka ya kwamba watu wote waweze kumtii Mungu na kumpinga shetani. Ndivyo ilivyo. Kristo alipokuja juu ya kanisa, angalia, kila mtu alikuwa na kiwango chake cha kupokea. Kila mtu alikuwa na kiwango chake cha kumuelewa. Watu walio wengi waliweza kuelewa kwamba huyu anafundisha kwa utaratibu wa amri. Huu uweza anaupata wapi? Mbona si kama ambavyo tulifundishwa na wale walimu? Si kama tulivyofundishwa na wale waandishi? Mbona imekuwa tofauti? Ilikuwa ni namna ambavyo waliweza kupokea. Ndiyo maana katika maisha yetu ya kawaida huwa siwezi nikashangaa. Nilikuwa nazungumza kwamba huwa siwezi nikashangaa nikiwa namuona mtu ambaye namfahamu, matokeo aliyo nayo katika maisha yake, namna ambavyo wakati mwingine anaishi maisha anayoyaishi, nikimtizama wakati mwingine na kumchunguza, huwa sishangai sana. Ninachokijua mimi pale ni namna ya nguvu ya neno la Mungu lilivyo ndani yake. Kwa mtu ambaye yuko ndani ya kanisa, matokeo ya nguvu ya neno la Mungu namna gani inaweza ikafanya kazi. Nitakupa mfano. Mtume Paulo wakati anaandika nyaraka zake aliandika kwa Wakorinto. Kusoma waraka wa pili kwa Wakorinto, ukaenda sura ya 9, ukaanzia mstari wa 6, sasa mstari wa kwanza kisa ukija wa 6, Pale Paulo huwa analifundisha kanisa juu ya habari ya kujitoa na kutoa matoleo. Paulo pale anawaambia watu kwamba kwa namna gani mtu ambaye akienda sehemu akatoa kilicho haba atavuna haba. Lakini anaendelea kufundisha kwamba ukienda katika mstari wa 7 kwamba apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Paulo anafundisha vile ndivyo ilivyo hata matokeo ndani ya kanisa la sasa. Utaangalia watu ambao wanalipokea neno la Mungu mara nyingi sana huwa tunawafananisha. Yesu Kristo yeye mwenyewe anafananisha na zile mbegu ambazo ziliweza kupandwa katika mazingira tofauti. Zilizoanguka kwenye udongo mzuri ziliweza kumea 90 hadi 100 zikastawi vizuri. Zilizoanguka kwenye miiba ziliweza kumea lakini kwa shida sana. Zikachipuka lakini kwa shida sana, kwa sababu miiba ilikuwa ikizisonga mbegu zile. Lakini zile ambazo zilianguka kwenye miamba ziliweza kushindwa kumea, na zile ambazo zilianguka kwenye udongo mwingine ambao haukuwa mzuri zilimea lakini kwa udhoofu sana. Ndani ya kanisa hatuko watu wa namna hiyo. Kristo anapokuja juu ya hawa watu katika mkutano kule Kapernaumu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato, watu wengi wanamstaajabia kwa namna ambavyo walikuwa wanapokea. Lakini ngoja tuangalie kanisa la sasa linasimama wapi. Kristo baada ya kuondoka anawaacha mitume. Ukisoma Injili hii ya Marko tukaenda sura ya 6 ukaanzia mstari wa 7 na kuendelea mpaka tuseme wa 12. Hapa utakutana na Yesu Kristo anawaita wale mitume 12 na ameshawaita katika Injili ya Marko, sasa anawatuma waende wakaifanye kazi. Lakini angalia anapowatuma anawatuma waweze kwenda kwa utofauti tofauti, wawili wawili, na anawapa amri juu ya kuwatoa pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wasichukue mikate, wasijichukue mikoba, wasichukue pesa, wasijifungie viatu, na anasema msivae kanzu mbili. Yalikuwa ni maelekezo Yesu Kristo anawapa. Lakini anawaambia mahali popote mtakapoingia katika nyumba pale na mahali humo wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakunguteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu, kwa kuwa ushuhuda, na hayo yawe ushuhuda kwao. Angalia, anasema ya kwamba baada ya mitume sasa kuwatuma, wakatoka wakaenda wakaihubiri Injili. Ukiendelea mbele anasema wakawaponya wagonjwa, wale waliokuwa na pepo wachafu wakaombewa, pepo wale wachafu wakawatoka. Kazi hii hata hivi leo inafanywa na mitume. Ndani ya kanisa kuna watu bado leo hii wanashangaa. Yesu Kristo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu mwenyewe ambaye amedhihirika kwa wanadamu, upendo wake haukuishia pale tu alipoondoka. Anaacha utaratibu huu kwa mitume ili basi neno ambalo litafundishwa kwa wana wa Mungu liweze kuleta matokeo ambayo ni sahihi kabisa na liweze kuonekana katika maisha yao sawasawa na vile ambavyo Mungu mwenyewe alikusudia alipokuwa anamuumba mwanadamu. Utaangalia tunapozungumza juu ya mamlaka ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo, ndivyo hivyo leo hii ametoa mamlaka hayo kwa mitume. Mitume leo hii utaangalia wanawahudumu, utasikia kuna maaskofu na wasaidizi wao, wasaidizi wao makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi. Hawa wote wamepewa mamlaka ya kufundisha. Kristo yeye alipofundisha watu wanaweza kushangaa hii amri anatoa wapi? Lakini amri ile aliyokuwa nayo, tazama leo hii ameweka juu ya mitume. Mitume wameweka wasaidizi ambao tayari amri hiyo hivi leo inaendelea kutolewa. Lakini katika kanisa la sasa utaangalia haya yote ili yaweze kutimilika ni pale tu ambapo tutaweza kutambua nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linayo nguvu katika maisha yetu. Ndio maana neno la Mungu tunapokuwa tumeliruhusu katika maisha yetu kuna matokeo ambayo tutayaona. Nimeweza kuzungumzia kitabu hicho cha waraka wa Yakobo, Mtume Yakobo anapoandika. Neno la Mungu mara zote huwa ni uwepo wa Mungu katika maisha yetu, lakini inawezekana tukawa hatutambui. Hawa watu ambao Kristo anawafundisha kwa amri na si kama waandishi, hawakutambua, ambapo kwa sababu wao hawakumuelewa, hawakuelewa na kutambua kwamba nguvu ya Mungu ilikuwa tayari iko pale karibu nao. Hawakujua, ndio maana wakawa wanamshangaa. Na mbele zaidi unavyoendelea inaonyesha wako wengine ambao walimkataa, wakasema haiwezekani. Mfano leo hii, tunaye shemasi, tunaye kasisi wetu, tunaye kuhani wetu wa kusanyiko. Yule si tunamfahamu bwana. Tena tukikutana mtaani huwa tunakutanaga. Kama ni vijana wanasema, yule mwana tunakutana tunasalimiana tu, mambo vipi, poa, fresh, tunasalimiana zile salamu za kitaa, za mtaani, wenyewe wanapaita kitaa. Ni mambo tu ya kawaida. Shemasi yule mbona huwa tukiongea naye ni kawaida tu. Sisi mtu mwenzetu tuko naye. Lakini angalia, kumbe huyu mtu ambaye wewe utasema kwamba ni wa kawaida, kuna mamlaka ambayo iko ndani yake.
Ukishindwa kutumia nafasi hiyo ambayo vyombo vya mibaraka wamepewa, inawezekana wewe mwenyewe ndio utakayokuwa unajichelewesha. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu mara kwa mara, huwa tunazungumza kwamba tuna uwepo wa Mungu mahala hapa. Na mara kadhaa wako wengine ambao ni mashahidi, wamewahi kushuhudia. Unajua katika imani ya kimitume huwa hatujengi watu katika kuamini kwa kuona. Lakini yako mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye makusanyiko yetu. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia kweli Mungu yuko mahala hapa hivi leo. Ndivyo inavyokuwa katika kila ibada. Tunapokuja hapa tupo kwa lengo la kufundishwa, lakini kupitia neno la ubiri, neno ambalo linatuganga mioyo yetu ili tuweze kukombolewa mpaka wakati ule Kristo anaporudi kwa ajili ya kuichukua kanisa. Bwana atubariki. Amen. Amen. Katika ibada hii tunaye shemasi wetu. Nitaomba naye aweze kufika hapa, atatuhudumia walau kwa dakika 2-3, na najua kwamba ni mtaalamu wa muda. Shemasi wetu msomi ataweza kutumia muda huo ili aweze kutuhudumia. Wakati basi anakuja hapa, tutaendelea na wimbo wa 24 fungu lile la pili wakati anajiandaa kutuhudumia. Karibu sana.
Sina ngome nyingine, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe msaada wako. Asante sana wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka hai hadi siku ya leo. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, niweze kuongezea machache kwa yale ambayo kiongozi wetu chombo chetu cha Baraka amekwisha kutupatia. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, mimi nakumbuka nikiwa bado mdogo, wakati nilipopelekwa shule nikawa ninawaza, najiuliza maswali kwamba inakuwaje mwalimu anaingia na kiboko darasani, lakini tukija kanisani tunakuja tunakaa tunasoma vizuri tu kwa utulivu na amani. Sisi shuleni tulizoea mwalimu wa hesabu, unajua wale watoto wadogo chekechea huwa hesabu inakuwa ni somo ambalo linawia gumu sana. Kwa hiyo inakuwa mwalimu atumie nguvu kubwa aweze kuingia na kiboko ili waweze kuelewa. Sasa nikawa najiuliza maswali kwamba kwa nini shuleni mwalimu aingie na kiboko, lakini huku mchungaji anakuja anafundisha kwa amani, watu wanapokea neno katika hali ya utulivu. Sasa nikagundua kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa utiari, kwamba utiari na uhiari, ile hiari iliyoko ndani ya mtu ambayo Mungu ameweza kuiumba. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, hapa katika kitabu chetu ambacho tumeweza kuongozwa na somo hili kutoka katika Marko, tunaona katika hii Marko ni Yesu ambapo anaanza injili yake, anaanza mafundisho yake rasmi. Sasa watu ambao walikuwa wakimzunguka hawakuwa tayari, hawakuwa nao uhiari wa kuweza kumpokea Yesu Kristo. Ile hiari ambayo iko mioyoni mwao haikuwa tayari kuyapokea mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini katika hali ya kawaida ufalme wa Mungu unapiganiwa kwa hiari, ile hiari iliyoko ndani ya mtu, kwamba mtu mwenyewe ana hiari, niweze kufata hiki, niweze kutenda hiki, niweze kumpokea Mungu au niweze kutenda matendo ambayo ni tofauti kabisa na kinyume cha Mungu, nisiweze kumwamini Mungu. Ni hiari ambayo Mungu ameweza kumpa mtu. Hawezi kumlazimisha mtu kuweza kumwabudu yeye. Lakini chombo chetu cha Baraka alipokuwa hapa ameweza kutuambia kwamba neno la Mungu tuweze kulipokea kwa ukarimu. Wapendwa katika Kristo, Yesu Kristo hapa tunaona ya kwamba baada ya kuona kwamba watu hawa anaowafundisha wanamchukulia kwa ile hali ambayo wamemzoea. Wamezoea kumuona kwamba ni mtoto wa Yusufu, wanamjua na wanajua mazingira yake aliyokulia, hawakuwa tayari kulipokea neno lake. Ndipo inatoka ule msemo unaosema kwamba nabii hasifiwi kwao. Yesu Kristo analitambua ili ya kwamba nabii kweli hasifiwi kwao, kwa sababu Yale mazoea ambayo watu wamekwisha kuyajenga, wanashindwa kupokea kile kitu cha thamani ambacho Yesu Kristo anakitoa kwao. Na tunaona Yesu Kristo ndipo alipoamua kutoka hapa na kwenda Galilaya, kule ambako aliweza kuwatafuta wavuvi akina Simoni Petro, akina Yakobo, watu ambao wao walikuwa wakifanya kazi ya kuvua samaki. Lakini hebu tuangalie Yesu Kristo anapowachukua hawa, aliwapa kwanza neno la mtego. Tunaona hawa watu walikuwa wamevua samaki usiku kucha hawajapata kitu. Lakini Yesu Kristo akawapa neno, akawaambia rusheni nyavu zenu upande ule. Wakamwambia, tazama, tumeweza kutafuta samaki usiku kucha, hatujaweza kupata kitu, lakini kwa sababu ya neno lako tutafanya. Na walipofanya waliweza kuvuta samaki wengi, hata nyavu zao zikachanika. Lakini kitu tunachokiona hapa ni kwamba ile hiari, kupokea neno kwa hiari, kwa ukarimu, neno hilo linazaa matunda. Neno ambalo aliweza kulitoa Yesu Kristo lilikuwa ni neno dogo, lakini kwa sababu wameweza kutenda kwa imani, matokeo yake yalikuwa ni makubwa. Na tunaona Yesu Kristo sasa anawachukua hawa na kuambia kwamba tangia leo mtakuwa wavuvi wa roho za watu. Hao ambao walikuwa ni tenashara, ambao baadaye alikuja akawachagua kuwa mitume na akawatuma ulimwenguni kote kwamba waweze kuyahubiria mataifa fundisho lake, huku wakiwabatiza katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote aliyowaamuru Yesu Kristo. Sasa wapendwa, tunaona ya kwamba kumbe tunatakiwa kulishika neno la Mungu kwa hiari, pasipo kulazimishwa na mtu. Sisi wenyewe tunatakiwa kutambua ya kwamba ni lipi kusudi letu kwa Mungu, ni yapi tunatakiwa kuyatenda kwa Mungu ili tuweze kuwa wakamilifu, lakini pia tuweze kuurithi uzima wa milele. Tukiyachukulia kwamba watumishi wa Mungu tukawachukulia kwa hali ya ubinadamu, hatutaweza kuyapokea yale ambayo wanatupatia, kwa sababu mawazo yetu yatakuwa yamehama, yametoka katika kuwaza mambo ya mbingu na kuwaza katika hali ya ubinadamu. Tunaona Yesu Kristo anapowafundisha wanafunzi wake, ilifikia hatua akawaambia kwamba wakati waja ambapo mtakuja kula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake. Lakini kwa sababu watu walichukulia katika hali ya ubinadamu, waliona kwamba ameongea maneno yasiyofaa, hawakuweza kutambua, wakarudi nyuma. Yesu Kristo akabaki na wale watu ambao walikuwa na hiari ndani ya moyo. Lakini tunaona Yesu Kristo anasemaje kwamba hamna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amechaguliwa na Baba yangu. Yaani kila mtu atakaye kuja kwa Yesu Kristo amekwisha kuchaguliwa. Kwa ina maana ile hiari ya Mungu inatokana ya kwamba sisi tulishachaguliwa kabla hatujazaliwa. Mungu alishatuchagua kwamba tuweze kumtumikia yeye. Wapendwa, naomba nimalizie na mstari kutoka Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Anasema kwamba aketie mahali pa asili pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwamba ikiwa tutaketi mahali pa asili pa yeye aliye juu, tutazishika na kuzitambua asili za ufalme wa Mungu, basi tutakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, nimefurahi sana wakati nimeketi hapa, nilikuwa nikijifunza na mimi pia kutoka kwa shemasi wangu. Amezungumzia kitu kimoja ambacho kinaitwa utiari. Tunao tukajiuliza, sisi tunao utiari? Hawa unaona walio waza kuwaza Kristo anafundisha kama mtu mwenye amri, utiari ulikuwa bado haujawepo. Lakini ufalme wa Mungu yeye mwenyewe anasema ya kwamba unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Kama hauna utiari, hujaanza kuwa na utiari ndani yako, huwezi kupata nguvu. Hiyo na yenyewe ni siri, ni lazima uweze kuijua. Mungu yeye mwenyewe, ili uwepo wake uonekane katika maisha yako, ni lazima uwe umejiandaa na unao utiari. Nina hakika sana sisi kila mmoja wetu hapa Ungekuwa tunaulizana ile kwa kunyosha mkono kwamba nani anataka wakati ule Yesu Kristo wakati anarudi, labda arudi leo au kesho, nani tayari amejiandaa? Watu wote watanyosha mikono juu. Lakini je, hawa watu wanaonyosha mikono juu ni kweli wamekwisha kujiandaa? Wengine watanyosha tu ili tuonekane kwa wenzetu kwamba kweli tumejiandaa, ni kweli tunataka Yesu Kristo arudi. Lakini mpendwa sana kaka katika Kristo, ni lazima tujiulize, je, tunao utayari? Je, uwepo wa Mungu tuko tayari kuruhusu katika maisha yetu uweze kuonekana kupitia neno ambalo yeye mwenyewe ametupa? Ametolea mfano na wakati ule akina Simoni Petro wanavua. Wanakwenda wanavua usiku kucha hamna kitu. Lakini Yesu Kristo anakuja mchana kweupe tu. Anawaambia shusheni nyavu zenu. Kwanza wanaanza kwa kujiuliza, hivi inawezekana katika desturi yetu hii? Mimi sijawahi kuona baharini tunavua mchana kweupe. Lakini Simoni Petro akasema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na walivyozishusha nyavu, matokeo yake amezungumza hapo, anavua mpaka nyavu zinakatika. Kulitii neno, kuruhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana atubariki. Amen. Amen. Basi tujiandae sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 55 fungu lile la kwanza, na baada ya hapo basi kusanyiko tutasimama. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha. Ninayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Bwana alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi wasamehevi wa deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, Baba mwenye huruma, asante kwa ajili ya saa hii, lakini asante kwa ajili ya upendo wako ambao umedhihirika katika maisha yetu. Hakika kibali hichi ulichotupa asubuhi ya leo si kwamba ni kibali ambacho tungeweza kukipata kwingine kokote. Hakika wewe umetupa uzima, umetupa afya, lakini umetupa nguvu. Lakini Baba umetupa akili ya kila pale ambapo unatuita ya kwamba tuweze kurudi ndani ya nyumba yako, tusikie ni nini hasa unapenda kusema na kanisa lako. Basi Baba, asubuhi hii pia Baba tumeweza kulisikia neno ambalo limetujenga na kutuonyesha kwamba ni kwa namna gani tunatakiwa ukutii, lakini namna gani tunatakiwa kuruhusu uwepo wako katika maisha yetu, kwa maana uwepo wako unakuwa upo kupitia neno ambalo tunakuwa tukilipokea, neno la hubiri, mafundisho ambayo tunakuwa tukiyapokea, maana haya yapo kwa ajili ya kutujenga na kutuimarisha. Wana wako tulipokuja hapa, hakika Baba, na kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Na sasa tunajiona tu uhuru, lakini tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Baba, kwa kuwa hiki ni kipawa, tunaomba kiendelee kutimika katika maisha yetu, kwa sababu Baba tunajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo ambaye alisema yeyote yule atakayekula mwili na damu ya Kristo basi atafufuliwa siku ile ya mwisho na atakuwa nao uzima wa milele. Hii ndiyo shauku yetu na hii ndiyo nia yetu. Baba, tuendelee kudumu ndani ya fundisho hili la kimitume, lakini tuendelee kuwa wamoja, tukishikamana mpaka wakati ule ambapo Kristo anarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Tunaomba haya na mengine mengi ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu.
Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Basi kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 57, damu imebubujika.
Imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafishwa kweli, usafishwa kweli, usafishwa kweli,
Mwili na damu ya Yesu waki
wakioga
wenye taka usafishwa kweli. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba wa huruma na Mungu mwenye upendo ulio mwingi, hakika kila ambalo ulilifanya kuwa na mwanzo linao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii ni mwisho pia wa ibada ambazo tuliziandaa ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Lakini unajua fika, tunaendelea kuomba umoja, mshikamano, lakini ulinzi utokao kwako uendelee kubaki juu yetu. Na tunapoondoka hapo, unajua kwamba tutapita njiani, kunazo hatari nyingi, lakini sisi kama wana wako, uhitaji wetu, nia yetu Baba ni kuziona siku zilizo nyingine nyingi, ili kupitia ibada takatifu zinazoitishwa basi tuendelee kukusifu, tukuabudu na kukutukuza. Lakini pia Baba, tuendelee kutolea dhabihu, tukujongee madhabahu kama vile ambavyo Baba tulikwisha kuziweka nadhiri zetu. Endelea kutusaidia katika yote. Lakini pia Baba, lisaidie kanisa lako, maana Baba katika nyakati tulizo nazo ni za hatari, mwovu amekwisha kuanza kulishambulia. Lakini kwa kuwa tunajua kwamba iko nguvu katika maombi, kuomba kwetu maombi haya ni silaha. Basi Baba, tunajua kwamba utaendelea kutukinga na yule mwovu, na si kwamba tutabaki katika ulimwengu tukiwa wakiwa, bali iko nguvu ya Kristo kupitia madhabahu ya neema, kupitia mitume wetu walio hai, kupitia vyombo vyetu vya mibaraka. Hakika wao wanaponena maneno mema kwetu, hakika Baba tumekuwa tukishuhudia ukombozi ulio mwingi katika maisha yetu. Basi Baba, endelea kuwasaidia wana wako, kanisa lako, lakini Baba utusaidie pia katika nchi yetu ya Tanzania, endelea kuimarisha, tudumishie amani, upendo, umoja na mshikamano, maana Baba pasipo hivyo hakuna taifa lenye ustawi. Lakini pia Baba, katika kipindi tulicho nacho ni kipindi bado cha mwanzoni mwa mwaka, tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako, endelea kutuimarisha, endelea kutusaidia kama wana wako. Tumeweka mipango mbalimbali, lakini kila mmoja endelea kumkumbusha moto ule ambao tunakuwa tumeanza nao mwaka katika kuutafuta uso wako. Hakika moto huu usipoe, moto huu usizime wala kufifia. Hakika kila mmoja wetu aendelee kuwa na kiu, aendelee kuwa na shauku ambayo Baba, yote haya tunayaomba kwako yaweze kufanyika kwa wana wako. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuombea wale wote ambao hawakuweza kufika katika ibada hii. Endelea kumsaidia kila mmoja, walio wagonjwa uwaponye, wanaopitia nyakati ngumu saidia wao. Lakini Baba, wale ambao Baba wamepoteza tumaini katika yale yote ambayo wamekuwa wakikuomba, endelea kuwapa roho ya imani, waendelee kukutumaini, wajue ya kwamba uko wakati ambao ni sahihi, maombi yale wanayoyakuomba basi Baba wewe mwenyewe utaenda kuwajibu kwa wakati ambao utaona kwamba unastahili, lakini pamoja na kufaa. Tunapofika mwisho wa ibada hii pia Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi hiyo njema ya wokovu. Endelea kutusaidia kama wana wako ndani ya kanisa, chini ya mpendwa mtume wetu mkuu na wale viongozi wote ambao wana mamlaka chini yake. Uendelee kutulinda. Lakini kazi yako Baba tunajua kwamba inatakiwa endelee kusonga mbele. Ziko idara mbalimbali, ziko idara za kwaya, ziko idara za Sunday school, hata nyinginezo tunazotaraji kuzianzisha kama Kipa Imara. Endelea kutusaidia. Lakini mbeleni Baba tunao ujio wa mpendwa mtume wetu kiongozi katika wilaya yetu ya Karagwe kule kwenye kusanyiko la Iyanda. Baba, tunaanza maandalizi kuanzia Jumapili ijayo ili tuweze kumkaribisha. Lakini Baba, tunajiandaa pia kwa ajili ya ibada hiyo kama wana wako ndani ya kusanyiko la Kayanga. Tusaidie sote kwa pamoja tuweze kuifikia siku hiyo tukiwa tunao uzima, nguvu na afya tele, ili tuweze kwenda katika ibada hiyo, tujumuike kwa pamoja, tupate kile ambacho mtume wetu ataweza kukileta katika madhabahu hiyo, kwa kuwa uko msaada wa Roho atokaye kwako ambaye atasema ndani yake. Mengi tunayo asubuhi ya leo katika kuomba, lakini kwa uchache wa haya twakuomba Baba utusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asanteni sana, tuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya pili. Niwapongeze sana, lakini washukuru sana kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana kwa pamoja. Sasa tufunge ibada hii na wimbo wa 16. Tutaimba fungu moja tu la kwanza. Kaa nami ni usiku tena. Baada ya hapo na matangazo mawili tu ambayo nitaweza kuyaongezea. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa